Mimi naitwa Dr. Robert Mvungi, ni daktari bingwa mfawidhi wa magonjwa ya moyo hapa Tanzania, vile vile rais wa chama cha madaktari bingwa wa moyo nchini. Leo ni siku ya kuadhimisha au ni wikendi ya kuadhimisha siku ya moyo duniani. Tunafahamu kwamba matatizo ya magonjwa ya moyo duniani yanaongezeka kila mwaka. Kupitia taasisi ya Shirikisho la Moyo Duniani, World Heart Day, ambapo inakumbuka kwamba mwaka 2000 ilianzisha siku hii ili kuweza kuienzi na kutoa siku maalum kwa ajili ya wananchi kote duniani kusambaza kampeni ya kuweza kujikinga na magonjwa ya moyo, kwa sababu magonjwa ya moyo yanasababisha vifo vingi, vingi sana hapa duniani. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba takriban wagonjwa zaidi ya milioni 20 huwa wanakufa kila mwaka duniani kote kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Na hayo magonjwa ya moyo ni magonjwa hasa ambayo tunasema shinikizo la moyo, ambayo ni magonjwa yanatokana na mishipa ya damu kuziba au kutopeleka damu vizuri katika moyo. Magonjwa tunaita moyo kutofanya kazi vizuri, heart failure, na vile vile kiharusi au kwa kizungu tunaita stroke. Haya magonjwa yanaongoza kwa vifo hapa duniani. Vile vile ni kusikitisha kwamba takriban asilimia 80 ya haya magonjwa yanatokea kwenye nchi za uchumi wa kati na uchumi wa chini. Tanzania tuko kwenye hilo group. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi wanapoteza maisha, wengine hata waende hospitali. Lakini kutokana na msukumo uliopo mwaka huu, Shirikisho la Magonjwa ya Moyo Duniani, World Heart Federation, limekuja na mkakati na kauli mbiu ambayo inasema tumia moyo kwa kuchukua hatua. Katika kauli mbiu hiyo inasema kwamba kila taifa liweze kuchukua, lije na mpango mkakati wa kuweza kupambana na haya magonjwa ya moyo, sio kwa maneno tu, ni kwa vitendo. Tunajua serikali yetu inajitahidi, kuna mikakati inachukuliwa, lakini bado haijawafikia walengwa wote hapa Tanzania. Tunataka tuwafikie walengwa hata vijijini. Kupitia siku hii basi ni mkakati ni kwamba tuweze kutoa elimu ya kuelimisha watu waweze kujua matatizo ya moyo, wajikinge na wachukue hatua. Hiyo ndio kauli mbiu ya miaka mitatu mfululizo, na chama chetu cha madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo hapa Tanzania tutakufungua kampeni ambayo hatutakuwa mjini tu, tutaenda na vijijini, tutaenda na katika sehemu zote za nchi ili kuweza kutoa elimu watu wachukue hatua. Chukua hatua kabla hujapata matatizo ya moyo, kwa sababu haya matatizo yanachukua rasilimali kubwa sana katika kuyatibu. Kwa hiyo watu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Utafiti unaonyesha kwamba karibu makundi yote yanaathirika na magonjwa ya moyo. Kinachotakiwa kujua kwa sababu ya kampeni hii ni kuweza kutambua kiharaka, kwa sababu kuna watoto wanaathirika, kuna watu wazima wanaathirika. Lakini sababu kubwa ambazo pekee zinaendelea zinasababisha magonjwa haya waathiri watu wengi sana ni ambazo tunazijua, ya kuwa na uzito ambao umezidi kiwango cha kawaida, kuwa na pressure, gandamizo la damu, kuwa na kisukari, kuwa na rehemu ya damu kuwa juu ambayo ni cholesterol, kuvuta sigara, kutofanya mazoezi. Hizo ni sababu kubwa ambazo zinasababisha hasa kuelekea mtu kupata shinikizo la damu au kiharusi. Kwa hiyo hilo ni tunalijua. Na hapa Tanzania sio kwamba hilo ni tatizo dogo, ni tatizo kubwa. Tunajua kwamba saa hizi kwa mfano gandamizo la pressure ni takriban, utafiti ambao unaonyesha kwamba takriban asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya Watanzania wana pressure ambayo iko juu. Je, wewe umechukua hatua? Je, umegundua kwamba uko huko? Kwa hiyo lazima ukapime uweze kufanyiwa uchunguzi na kuweza kupata Matibabu kwa taasisi zinazohusika au kwenye vituo vyetu vya afya hapa nchini.
Naitwa Julius Msukuya, daktari mbobezi na bingwa wa magonjwa ya moyo. Kama president wa Tanzania wa Cardiac Society of Tanzania alivyosema kwamba magonjwa ya moyo yako kwa asilimia kubwa, kati ya asilimia 25 mpaka 30 ya wagonjwa ambao tunawapata wana magonjwa ya moyo, yakiwa yako ni magonjwa ya mtambuko, upande wa pressure ya juu, upande wa heart attack, upande wa cholesterol. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao tunawapata ni mtambuko, lakini tukiangalia kwa wagonjwa ambao tunaona ni zaidi ya asilimia 30 kwa hapa mpaka 50 ya watu wana shida ya moyo. Kwa hiyo na matibabu yake kwa sasa hivi yameimarika, yakiwa ni mkusanyiko wa lifestyle modification ambayo ni chakula pamoja na mazoezi, alafu na usaidizi wa dawa kwa wagonjwa wanaohitaji kupewa dawa kwa ajili ya kucontrol magonjwa ya moyo.
Kwa jina mimi naitwa Dr. Hussein Manji, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura hapa taasisi ya Aga Khan. Katika idara ya magonjwa ya dharura huwa tunapokea wagonjwa huwa wanakuja na mshtuko wa moyo ambayo tunaita heart attack, ikitokea kwamba mshipa wa moyo unakuwa umeziba. Hali hii huwa inatokea kwa watu ambao hawafuati haya maelekezo ambayo yametolewa na madaktari wetu bingwa, kuto kufanya mazoezi, kuto kula vyakula vizuri, kutumia sigara, pombe na vitu vingine. Mgonjwa huwa akiingia emergency, tuna protocol fulani hapa Aga Khan ya kufuata ambayo inaendana na protocol ya American Heart Association, kwamba mgonjwa akiingia na maumivu ya kifua anafanyiwa tunaita ECG, electrocardiogram, katika dakika za 5 za kwanza akiingia hospitalini. Hapa Aga Khan tuna kitu inaitwa chest pain pathway. Huwa mgonjwa akiingia na maumivu ya kifua, pathway inakuwa activated na tuna cath lab. Aga Khan Hospital ni hospitali pekee Tanzania sasa hivi ambayo ina record time ya mgonjwa kuingia mlangoni idara ya magonjwa ya dharura na maumivu ya kifua na kufika cath lab kufanyiwa intervention na kuweza kuzibua ule mshipa katika dakika 12 ambayo ni record time nchini nzima. Lakini huwa kawaida inachukua kama dakika 20, dakika 30 wagonjwa huwa wanaweza wakafika na tunakuaga na matokeo mazuri tu. Lakini wananchi tunahimiza sana tusifikie mpaka tufikie huko kwamba mshipa mpaka uzibe. Sisi Aga Khan, idara ya magonjwa ya dharura, tupo tayari, tuna miundombinu yako tayari kuweza kupambana na haya magonjwa, lakini kama nilivyosema tunawahimiza sana wananchi kwamba tusifikie mpaka dharura itokee. Yaani tujilinde afya zetu ili dharura zisitokee kwetu kwa upande wa dharura za moyo.
Nimewaona watu walikuwa wakifanya mazoezi kwa nguvu sana hapa. Hiyo inatia moyo. Naitwa Dr. Fatma Bakshi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo. Sisi na moyo bwana ni mtu na ndugu yake. Sisi ni mapacha. Ukitangulia kuumwa moyo, figo itagonga hodi, utake usitake. Kwa hiyo ni bora uitibu moyo ili usije huku kwetu. Na ukianza kwetu utagonga hodi kwao, utake usitake. Kwa hiyo ni bora tufanye mbinu zote kuzuia haya magonjwa. Kwa kuhitimisha basi, niwashukuruni wote mlioshiriki, na tuanze na sisi wenyewe tulioko hapa, wahudumu wa afya na wengine wote waliohudhuria, tuanze kufanya mazoezi kwa nguvu. Next time tusione matisheti yamebana. Tuone matisheti yako loose kidogo, ikiwemo ya madaktari wangu hapa mbele. Kingine ni washukuru media wote kwa kuja. Naomba msiwe mnasubiria tu hizi siku, mwe mnakuja ili tuweze kucreate hii awareness kwa wananchi wote na watu wote. Lakini tatu, pia nishukuru masponsors wetu wote, wadhamini wote wa hili tukio la leo, lakini ikiwemo mdhamini mkuu ambaye ni hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam na wadhamini wote Mega, naona wametajwa na MKO na wengineo. Basi sina mengi ya kusema, tuendelee na zoezi letu la siku ya leo katika kupima afya walau ya awali, ili tujue basi hata hiyo ya awali tuko vizuri. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.